Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakusalimu kupitia jina la Kristo. Ninamshukuru Mungu kwa neema yake, ninamshukuru Mungu kwa wokovu wake, na ninamshukuru Mungu sana kwa faraja yake nyingi ambayo amezidi kuimimina kwenye mioyo yetu. Ninamshukuru Mungu sana sana sana. Basi leo nimekuja na mada inayosema kwamba muuguzi mzoefu aliyekuwa karibu na Wokovu Mbarikiwa ahusishwa na kifo hicho, hivyo kuweni makini naye popote pale alipo. Mimi naongea kama Sifa, siongei kama nimetumwa na mtu, naongea kama mimi hapa, mimi Sifa. Na kabla hata ya baba kutoa posti ile Facebook ambayo ameonyesha namna nyingi za mashaka ambayo amekuwa nayo juu yake, nadhani na mimi kivyangu nina mashaka naye na wasiwasi ni akili. Sisemi moja kwa moja alihusika, ila kwa mashaka na kwa namna ambavyo nitaweza kusema hapa, nadhani ukinielewa sawa, usiponielewa sawa, lakini mimi imepelekea kuwa na mashaka naye. Kwanza niseme historia fupi ya mwanamke huyu, anaitwa Groly Lunyoro, ambaye mimi nitasema kwa nilivyojua na alivyonisimulia baadhi ya siku kwa wakati ambao tulikuwa wote pale kanisani. Kama kuna kitu pengine hakuniambia sawa au pengine nitaongea kinyume na alivyoniambia, basi hamna shida, mimi sikuwahi kumjua kabla ya hapo. Maelezo yote ambayo aliniambia niliyajua, yani aliniambia nilimjua sawa na alivyoniambia, lakini nadhani naweza ikawa hivyo. Groly Lunyoro amezaliwa Dar na kukulia huko, na baadhi ya nyakati alikuwa Karagwe ujombani na kwa baba zake wadogo huko Kishao Karagwe. Na nadhani kama sikosei ndipo lilipo pia hilo kanisa la huyo mhubiri anaitwa Robert ambaye nitamueleza kwenye hoja zinazofuata huku. Na aliolewa akiwa na umri mkubwa akiwa ameshawishiwa na mchungaji ambaye ndiye alikuwa anamlea kwa wakati huo. Aliolewa akiwa na umri mkubwa kwa kijana aliolewa, yani yeye aliolewa akiwa na umri mkubwa. Aliolewa akiwa anamzidi kijana si miaka 8 au 10 sikumbuki, na anadai kwamba kabla ya kuokoka alichezea chezea dunia sana. Basi alivyotaka kuokoka na alivyookoka akakuta kwenye wokovu ni kama anaminywa, kuna vitu anaminywa, anatamani yale mahusiano na nini, akakuta ni kama anaminywa. Basi akaona hapa cha haraka haraka kutuliza na kupunguza tamaa ya mwili huu ni kuolewa. Basi pale pa kutaka kuolewa akakuta sasa hali imekuwa mbaya na umri umeenda, basi vijana wamuoni kwa sababu uwezo wa kifedha anasema alikuwa nao kutokana na ile kazi alikuwa anaifanya ya uuguzi. Basi alipewa au mchungaji alimuunganisha na kijana fulani ambaye aliweza kumuoa, ingawa huyo kijana alikuwa anamzidi, binti alikuwa anamzidi kijana. Baada ya kumsikiza Mbarikiwa aliachana na kijana huyo, maana ndoa yao ilikuwa hatarini sana baada ya kukosa mtoto, huku mume wake akiwa anataka aachane na Glory huyo au amuoe Sifa ambaye ndo mimi. Na baada ya muda huyo mume ikabidi kuondoka kikosi kazi baada ya kuona matakwa yake hayajatimia. Baada ya huyo mume wake kuachana na mke wake ambaye ni Groly Lunyoro, aliweza kufanya taratibu za kutafuta kumuoa Sifa ambaye ndo mimi. Baadaye ikawa changamoto. Nadhani hiyo ilikuwa wazi tu na wasimamizi wa pale kanisani walijua, ambao taarifa iliwafikia. Lakini waliamua kuja kuachana kwa sababu walikaa muda mrefu, na yeye Glory alikuwa maelezo alikuwa ananipa, anasema Mungu aliwapiga kiboko cha kuwanyima mtoto baada ya yeye mwenyewe alikuwa anajua kwamba tumekosa mtoto kwenye ndoa yetu kwa sababu ya uongo ambao nilimdanganya mwanaume huyu. Mpaka sasa naishi naye akiwa hajui umri wangu. Na baadaye baada ya kusikiliza clip ya Mbarikiwa alichukua maamuzi ya kuachana naye. Anadai kwamba aliacha kitambulisho sijui ni nini kinachotambulisha miaka yake mezani, na yule mwanaume alivyokuja kutoka alikotoka akawa ameona ile tarehe ya kuzaliwa na mwaka wa kuzaliwa akashtuka. Alivyokuja akamuuliza nini, mwanamke akasema, akawa mpole. Basi wakatafuta namna, ikawa hivyo mpaka wakaja kuamua kuvunja ndoa yao hata kugawana mali zao. Glory alichukua maamuzi ya kuhamia Mbeya na kuacha kazi ya uuguzi na kiasi alichopata baada ya taraka Ambayo nadhani ilisimamiwa na serikali na kuwaruhusu wagawane mali zao na kuziuza. Alichukua hicho kiasi ambacho alikuwa na hicho kiasi alichokuwa nacho, yani baada ya kugawana zile mali zao, ndo kiasi hicho alituma Mbeya kwa baba Mbarikiwa, na kiasi hicho kikawa akanunuliwa kiwanja, na moja kwa moja baba akaanza kusimamia shughuli za ujenzi wa nyumba yake mpaka kuimaliza. Na mpaka kuimaliza, Glory anakuja kuhamia Mbeya akiwa hajawahi kukiona hicho kiwanja, hajawahi kuona hiyo nyumba. Akawa amefikia kwa binti moja ambaye anaitwa Betha, akidai kwamba anatamani asogee karibu na mafundisho ya kikosi kazi ili aweze kunoleka na kuiva zaidi kwa ajili ya kumsogelea Mungu na kufanana na sisi. Alifikia kwa binti ambaye anaitwa Betha, na baadaye nyumba yake ilipofika wakati ambao anaweza kaishi, akawa amehamia kwenye nyumba yake. Baada ya kuhamia Mbeya, alijishughulisha na shughuli ndogo ndogo ambazo ziliweza kwenda vibaya akiwa anaishi. Samahani, narudia tena. Baada ya kuhamia Mbeya, alianza kujishughulisha na shughuli ndogo ndogo ambazo zilizidi kwenda vibaya, ila akiwa anaishi vizuri. Baada ya kuhamia Mbeya, alianza kuuza, nadhani wakati wa kwanza amefika alikuwa anauza sambusa za nyama. Alinunua baadhi ya vifaa vya kutumia, akawa anapika sambusa za nyama, akaelekezwa na mwanamke mmoja anaitwa Neema Gwakisa, na baada ya hapo akaendelea na hiyo kazi. Ila siku zilivyoenda, kikosi kazi wakawa wamegundua biashara ya maziwa ya kienyeji kutoka Sumbawanga vijijini yanavyokuwa yale kwa sababu mjini ametapakaa maziwa ya kisasa. Walivyoanza biashara, naye akawa ameungana nao na kuanza kuuza maziwa. Lakini siku chache kabla ya tukio lililotukuta la kufiwa na mdogo wetu, hiyo kazi ya maziwa ilikuwa changamoto kuendelea nayo kwa sababu afya yake ilizidi kudorora, na hiyo ni kila mtu anajua. Kila aliposimama kushuhudia pale kanisani ilikuwa vigumu kushuhudia, ilikuwa vigumu kuongea, alikuwa anatetemeka mpaka anatoka pale akiwa ameshikiliwa. Kwa hiyo siku zote ambazo alikuwa anapita kutoa ushuhuda nadhani zinahesabika, inaweza ikawa ni siku moja au siku mbili katika ndoto ambayo tumekuwa naye pale kanisani, hakuwahi kutoa ushuhuda, ikawezekana akatoa ushuhuda na kumaliza mpaka mwisho. Ilikuwa akianza kuongea tu, akianza kuongea namshukuru Mungu nini na nini, yani dakika moja haiishi, kichwa kinamgonga, anashika hivi, anataka kudondoka, anashikiliwa mpaka anaenda kukalishwa. Kwa hiyo ile hali ilizidi kuwa kumkuta mara kwa mara, hata alipokuwa kwenye shughuli zake za mikono, ilifika wakati akawa hawezi kufanya kazi ya kueleweka. Kama ni ndoo za maziwa akawa hawezi kubeba kichwani kwenda kuuza, akawa anashika mkononi. Na kila siku, kila mara alipokuwa akitetemeka na kwenda kukalisha, baba alikuwa anasema Mungu atakuja kutatua fumbo hili, kwa sababu tusiseme sana, ila nadhani baba aliwahi kusema, nakumbuka siku moja ilikuwa ibada ya usiku, akisema naamini Mungu anaendelea kutusamehe na kuturehemu kwa sababu ya dhambi tulizozifanya, tunaendelea kutubu na kutubu, sio kusema Bwana Yesu nisamehe. Kwa hiyo mwanamke huyu naamini Mungu atakuja kumrehemu. Ila hiyo shida ilizidi kuwa kubwa na ikapelekea asiweze kufanya kazi kwa uhuru, kwa sababu akawa akibeba ndoo ile shida, na ni kama ilikuwa inamkuta, nilisikia hivyo, ilikuwa inamkuta akiwa kwenye shughuli, basi badala ya kubeba ndoo ya maziwa akawa anashika kwenye kindoo, na maisha yakawa yanaendelea tu vizuri, akawa anaendelea kuishi tu. Sasa niendelee kusoma, nadhani utanielewa. Muda mchache kabla ya kifo cha Wokovu alionekana kupungukiwa, na mchungaji alitangaza pale kanisani Mbeya na akisema asilale njaa, ila mahitaji yake yote atagharamikia yeye mchungaji mwenyewe. Na alipatikana sana kanisani bila kujishughulisha na kazi za kutembeza vitu kama maziwa na sambusa na kadhalika, na kutokana na hiyo ilikuwa ni kutokana na afya yake kuzidi kuwa mbaya. Ilifika wakati kaonekana kama ameishiwa, kwa sababu akawa hawezi kufanya, haendi kufanya kazi, na muda mwingi anakuwepo kanisani, anaenda muda mchache ndio anaenda kufanya kazi. Nadhani mashahidi, watu wanaweza kawa mashahidi wa hilo. Lakini baba alitangaza akisema, mwanangu huwezi kulala njaa, siku ukijisikia tu vibaya uje ule ndani kwangu, yani aje ale ndani, mimi naishi naye, Mbarikiwa mchungaji, naishi naye. Kwa hiyo akasema tu kwamba ikitokea tu vyovyote aje, na ikawa tu wanaogopa kuja, na hakuwahi kuja, kama kuja labda pengine kuomba maji, dada naomba maji, chai, nini, lakini kuja chakula kama chakula sikumbuki kama kuna siku aliwahi kuja kula chakula, ila baba alitangaza hivyo. Lakini Akaendelea kuishi hivyo kwa sababu baba alitangaza baada ya kujua kwamba ameishiwa kabisa. Na baada ya kifo cha Wokovu aliondoka akiaga kuwa anaenda Dar es Salaam na kushughulikia jambo fulani ambalo hakulisema. Alidai ataniambia kwenye simu na pia kuwa hajamuona Mungu akiwa kikosi kazi, hivyo anaondoka kwa muda mchache, ila akiwa huko Dar alionekana, ila akiwa huko Dar hiyo aliniambia mimi anaenda Dar kushughulikia jambo fulani, ataniaga kwenye simu, ila kwa mama alisema anaenda Dar kwa sababu hajamuona Mungu kikosi kazi, anaenda kitu kama kumtafuta Mungu huko ambako alikuwa anaenda. Muda mchache akiwa huko Dar es Salaam alidai kuwa yupo kwa ajili ya matibabu ya macho na kusema bado hajajiunga na kanisa lolote la kiroho, yani maana yake bado ni kikosi kazi, pamoja na kuonekana kwenye mkusanyiko wa kumpokea Robert mhubiri huyo ambaye alikuwa anapokelewa kwenye uwanja wa Mwalimu Nyerere huko Dar es Salaam. Ingawaje mimi nilivyomuuliza, nimtumia voice WhatsApp, nikamuuliza kwamba dada, kama kumuuliza baada ya kumuona kwenye mapokezi yale, alidai kwamba ameenda kule kwa ajili ya matibabu ya macho na pale kwamba ameenda tu, alienda kumsindikiza mwenyeji wake, yani kumpokea Robert kwenye ule uwanja, alienda alimsindikiza mwenyeji wake, na yeye kama yeye hajajiunga na kanisa lolote, ila yupo kule kwa ajili ya matibabu ya macho, na akikaa vizuri akishatibiwa atarudi Mbeya. Lakini kilichonishangaza kwamba ameenda kumsindikiza tu mwenyeji, alafu ni muda mchache ametoka Dar kwenda Mbeya, na uchumi wake ulikuwa umedorora kabla ya kifo cha mtoto, alafu namuona amevaa sare kabisa. Nikajiuliza kwamba kama amemsindikiza mwenyeji amepata wapi pesa sare, ila hayo nikayaacha. Yote hayo ni 9, 10 yake ni hii. Baada ya kuondoka aliwatuma watu na kuiuza nyumba yake kwa siri bila hata kumjulisha mchungaji Mbarikiwa, ambaye ndiye alisimamia ununuzi wa kiwanja mpaka kujenga na kushughulikia shughuli zote ikiwemo kuchimba shimo la choo, kuiezeka nyumba na shughuli nyingi mpaka nyumba inafika wakati wa mtu kuweza kuishi, alisimamia mchungaji. Sasa hoja zifuatazo zinanifanya niweze kuwa na mashaka juu ya mwanamke huyu. Kwa nini aliondoka? Kwa nini alikuwa na wasiwasi baada ya kifo cha Wokovu akisema baba ananichukuliaje? Maana kuna hapa nasema maana kuna dawa nilimpa, nadhani ndiyo ilichangia madhara kwake. Baada ya kifo cha mtoto, mashaka yalikuwa mengi na wasiwasi ulikuwa mwingi na kutetemeka kulikuwa kwingi. Basi katika kutetemeka kwingi akawa neno lake alikuwa akisema sana ni baba ananichukuliaje? Dada, si baba ananionaje? Dada, sio baba ananionaje? Kwa sababu kuna dawa ile tulimpa, nadhani ile dawa ni kama ilichangia madhara, kwa sababu kuna dawa mimi nilimpa, alafu sasa yani unajua sijajua baba ananionaje. Na mama akawa anajua, wote tukawa tunajua kwamba labda ni wote tunavyoogopa ni ndugu yetu ametutoka. Lakini siku zilivyozidi kwenda, wasiwasi ulikuwa mwingi, akawa anajitenga tusiweze kusogeleana vile kama mwanzo. Na neno moja alilowahi kuniambia, nadhani kama akinisikia atakuwa shahidi, sema namuogopa mama. Namuogopa mama kwa sababu hapa akiniona atanikaribisha kula ndani, kwa sababu anajua nikiwa peke yangu kama hivi siri kutokana na ili ambayo limetukuta. Kwa hiyo mama anataka nikale ndani. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Sasa haya ni mashaka yangu. Moja hiyo kwamba kuna dawa nilimpa, unajua kuna dawa fulani nilimpa. Sasa ile dawa nahisi tulimchanganyia mtoto dawa, yani ile dawa, yani unajua, yani sawa. Alipata wapi wasiwasi wangu? Hoja namba 2 ambayo inaonyesha wasiwasi wangu juu yake. Alipata wapi nauli ya kusafiri kwenda Dar, na wakati kabla ya msiba alikiri kuishiwa kabisa. Kabla ya msiba alikiri kuishiwa kabisa. Na alipata wapi nauli ya kwenda Dar, na maisha yake yalionekana kuwa magumu sana kwa sababu ya afya yake ilivyozidi kuwa mbaya na shughuli zake za mikono zikawa mbaya sana. Alipata wapi nauli ya kwenda Dar na kuweza kuishi vizuri Dar? Na wakati huo kazi yake ya uuguzi alikuwa ameshaiacha kwa muda mrefu kidogo akiwa yupo pale Mbeya, na mpaka hela alizonunulia kiwanja, mimi aliniambia kwamba ni zile ambazo aligawana na mume wake baada ya kuuza vitu alivyokuwa navyo, kuuza nyumba na nini na nini, walivyogawana zile hela ndo akamishia Mbeya kwa ajili ya kununua nyumba, kununua kiwanja pamoja na kujenga nyumba. Kwa hiyo kwa ishara ya kwamba mpaka anaondoka pale Mbeya hakuwa na kipato chochote, yani hakuwa na kipato chochote ambacho kiliweza ama kingeweza kumuendeleza kuishi huko Dar. Sasa aliwezaje kuishi Dar kwa namna hiyo ambayo aliweza kuishi? Na kwa muda mrefu, hiyo ni bi yake. Sasa kazi zake zilimwendea vibaya kutokana na afya yake kuwa vibaya, hata kupungukiwa mtaji. Sasa alipata wapi nauli ya kwenda Dar na mahitaji kadha wa kadha? Kwa sababu safari yake ilikuwa ya ghafla tu, dada naondoka nini, nimepata dharura, unaondoka dada kweli? Nadhani tutawasiliana kwenye simu, nitakujulisha kwenye simu nini kimetokea, lakini kuna dharura huko Dar, na iko hivyo ambavyo imekuwa. Na namba tatu nasema hivi kwamba kwa nini hakutoa sababu kamili za kuondoka kutoka Dar kwenda Mbeya? Kwa nini hakutoa sababu kamili za kutoka Dar kwenda Mbeya? Hakuaga, hakumwambia mtu yeye. Kwa nini hakutoa sababu kamili? Mimi hakuniambia chochote, na akasema ataniaga kwenye simu, na baada ya kuondoka akaniambia kwenye matibabu ya macho na nini, ila baadaye nilivyoona ile clip ambayo alikuwa anampokea yule mhubiri yule, nikamwambia dada, hongera, nimekuona kwenye huduma, hongera, naona umependeza, umevaa na sare kabisa. Hakujibu chochote, nadhani anaweza akawa shahidi, sema hii simu yangu ni nyingine, simu ile ili kuja nimebadilisha simu kwa sasa, nadhani hii simu sio ile, lakini hizo voice zingeweza kuwemo. Na bi yake ni kwangu alisema nimepata dharura naenda, ila nitakuambia kwenye simu kwa tukipata utulivu. Na kwa mama akamwambia hivyo kwamba hajampata Mungu kikosi kazi, anaenda Dar kwa dharura nini na nini, sawa. Ila baada ya muda alidai kwamba ameenda kule kwa ajili ya matibabu ya macho. Namba 4 sasa kwamba Mungu nisaidie. Kwa nini hakutaka kuwa wazi? Kwa nini hakutaka kuwa au kuweka wazi kuwa amehamia kanisa lingine huko Dar, na akisema kwamba amemsindikiza mwenyeji? Swali la kujiuliza kama amemsindikiza mwenyeji na kwa haraka haraka vile ameshona sana hela za sare na nini, amepata wapi? Kitu kama hicho kinanifanya niwe na maswali. Kwa nini auze nyumba yake kwa siri bila hata taarifa kwa mwenyeji wake ambaye alisimamia ununuzi wa kiwanja mpaka kujenga? Kwa nini ameuza au kwa nini aliuza nyumba yake kwa siri, na hicho mpaka kila mtu aliyejua, kwa sababu wengi walijua ile nyumba ni ya mchungaji Mbarikiwa. Na kwa nini aliuza? Yani sawa. Na sita nasema kwamba hakusema, kwa nini hakusema hatarudi Mbeya? Na alipokuwa anatoka alibeba vitu vyote ambavyo vilikuwa vya muhimu, na hapo yote hayo mengi alimwaga binti anaitwa Ana ambaye alikuwa akizoea kumuita mwanangu. Alimwaga na akamwachia ufunguo wa nyumba yake, na baadaye aliwatuma watu, alimtuma mtu ambaye alikuwa amemwacha kwenye nyumba yake kwamba aje achukue huo ufunguo, na alimpigia Ana simu. Na aliwahi kumtuma au aliwahi kwenda Ana, maana alimwambia kwamba huo unaenda kukagua kagua na kuangalia ndani visije vikaharibika na kupotea vitu au, ila Ana alivyoenda alishtuka baada ya kukuta ndani yani vitu vya maana maana vyote vimebebwa, na akamwambia chakula ule tu, hivi vitu ule tu, yani kama sirudi leo au kesho, kwa hiyo hivi vitu vya kuharibika unaweza ukala tu. Lakini Ana nikamkatalia, nikasema mtu aliondoka kwenye mazingira haya kwa namna hii, mimi wasiwasi, mashaka yalikuwa mengi juu yake. Hata wakati huo nikamwambia hapana, mdogo wangu usifanye hivyo, usifanye hivyo, kwa sababu alimwambia nilivyoviacha hivi ambavyo vinaweza vikaharibika unaweza ukaendelea kutumia kama mwanangu tu. Sasa hakusema kwamba atarudi Mbeya, ila Ana alivyoenda kwenye nyumba yake, maana alimwambia anaenda kuangalia mara kwa mara, alivyoenda kwenye nyumba yake basi ilimpa kujiuliza kwamba mbona vitu vyote amebeba, vitu vya maana maana amebeba. Hilo likabaki ni swali. Na kingine ni neno ambalo aliwahi kulizungumza Ulimwengu Milenga akisema kwamba baada ya kifo cha mtoto taarifa alizipata kwa mtu mmoja wa karibu sana na Mbarikiwa, akaambiwa kwamba mtoto wa Wokovu amekufa kwa sababu ya ugonjwa wa ini. Na Hizo taarifa ulimwengu inaonekana na ama anadai kwamba alizipata mapema sana, na wakati taarifa ya kifo cha mtoto hatukutuma mitandaoni, tulikuja kuongea wakati baba amerudi kutoka Dodoma, ndipo ile taarifa iliweza kutolewa. Na wakati tukiwa hospitali fulani, ilivyo mtoto alivyoaga kwa mama kwamba mama, ninakuomba ukienda nyumbani umsalimie baba. Alivyoongea hilo neno mtoto huyu mtu wa Mungu, mimi nilikuwa kwenye gari nikiwa naendelea kuandika mashairi fulani hivi ya kurusha mitandaoni, nikawa naona huu muda niendelee kutunga mashairi fulani juu ya kipindi hiki ambacho tunapitia. Basi alinifuata kwenye gari akiwa anatetemeka na kuogopa. Akasema, dada, siku ya leo tutameongea neno gumu sana yani. Sema kuna nini? Siku ya leo tumaneno twingi twingi ambacho siwezi kukumbuka, ila akaniambia kwa sababu anavyoongea neno mimi sikuwepo, nilikuwa kwenye gari. Akasema mtoto amesema kwamba mama akienda nyumbani amsalimie baba. Hivyo sasa ni mengi kuongea ama kufafanua, muda hautoshi, ila moyo wangu na mashaka sana. Lakini tutoke kwa Bwana, tutarudi kwa Bwana, na kwa njia yote ambayo Mungu ataruhusu turudi hiyo kwake, tuko tayari. Basi ninapomalizia nisome kwanza. Kabla ya kusoma kitabu hiki niseme kwamba pamoja na kwamba ulimwengu anaweza akamtaja mtu mwingine au asimtaje kabisa au akamtaja mtu mwingine, lakini kwa taarifa za ulimwengu alizozisema kwamba alipewa taarifa na mtu wa karibu juu ya kifo cha mtoto, akisema nilitaarifiwa, niliambiwa kwamba mtoto amepata shida, amekufa kwa shida ya ini. Na hiyo taarifa ulimwengu alipewa na nani? Na wakati taarifa za kifo hatukusema, hata baba hakutumwambia, alikuja kujua mpaka amefika kanisani, isipokuwa alipopiga simu kuuliza mama yuko wapi ama nini kinaendelea huko, alivyojua tu kama mama yupo kanisani, amerudi yupo nyumbani, alijua tu huko hakuko salama, kama nimewatakiwa wao hospitali kwa sasa na wamerudi nyumbani hakuna taarifa yoyote, akajua tu tayari. Na ni kwa wakati huo akiwa ameviziwa njiani mpaka anafika nyumbani, ni kwa neema za Mungu tu, ni Mungu aliruhusu, kwa sababu inasemekana ama inadaiwa kwamba hiyo siku ambayo alikufa mtoto, basi hiyo siku ambayo alikuwa anatoka Dodoma kushughulikia masuala hayo hayo ya usajili, basi hata yeye asingefika nyumbani, angeweza kutekwa na kufanya chochote njiani. Lakini katika yote tunamshukuru Mungu sana, tunayapokea haya. Naamini Mungu ameruhusu haya, amejua tutayaweza. Nimesema na nimetoa klipu hii nikiwa Chato na sijui nini kitatokea baada ya hapa, lakini yote katika yote tutoke kwa Bwana, tutarudi kwa Bwana. Nasoma maandiko katika, kwanza nianzie katika Petro wa kwanza, maandiko katika Petro wa kwanza 4 na 9, 4:18, anasema hivi: na mwenye haki akiokoka kwa shida, yule asiyemcha Mungu na mwenye dhambi ataonekana wapi? Ikiwa mtu mwema kama Mbarikiwa, ikiwa watu wema ambao tunatafuta kuishi kwa haki, tunaweza kusimama kwenye jamii. Mimi ni binti sijaolewa, naweza kusimama popote nikasema ni nani anishuhudiaye uovu? Nani anishuhudia kwenye makundi ya uongo uongo, ya umbea, ujinga, upumbavu, uzinzi, umalaya? Nani anaweza kunishuhudia? Ikiwa tutaishi kwa shida hivi, ikiwa tutaishi na kuuawa na kufanyiwa uonezi na ukatili namna hii, je, mtu mwovu ambaye amezoea kuishi kwa kisasi na kwa kuoneana ataonekana wapi ama ataponea wapi? Na tena nasoma katika kitabu cha Mathayo 6 nitaanza mstari wa 9. Anasema hivi: basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, mapenzi yako, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Mapenzi yako ya, kwanza jina lako Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe kupitia matendo yetu, sio kupitia vinywa vyetu na maneno yetu, hata kwa mateso yetu, hata kwa kuteswa, kupigwa na kuuawa, ila jina lako litukuzwe. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani. Ukitaka sisi, kama umeamua pengine umeruhusu haya waovu watufanyie haya, watuue, pengine uweze kuonyesha kwamba kuna watu wako tayari kufa pamoja na mimi, yani wako tayari kufa ila wasinisaliti, ila mapenzi yako yatimizwe. Yani mapenzi yako juu yetu, utakavyotaka wewe Mungu, utakavyoamua juu yetu yatimizwe, mapenzi yako yatimizwe. Na utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na hata milele. Amina. Ninamshukuru Mungu, ninaamini mapenzi ya Mungu yanaweza yakatimia, na Mungu kuna wakati anaweza akaruhusu yote haya ili aweze kujivunia kwamba ninao watu duniani ambao wananipenda sana.